Taarifa yetu ya habari ambapo moja kwa moja tuanze na hii changamoto ya mimba za utotoni, ambapo tunaambiwa mimba hizo zisizotarajiwa kwa wanafunzi wa kike na mahudhurio duni ni miongoni mwa changamoto kubwa ambazo zimekuwa zikiwakumba watoto wa kike wa shule za sekondari Gighimu, tarafa ya Dongobeshi, wilayani Mbulu, mkoani Manyara, hivyo kuathiri kijamii na pamoja kusababisha ufaulu mdogo kutokana na kukosa malazi rasmi na salama.
Kilio hicho cha muda mrefu cha ukosefu wa magodoro na vitanda katika mabweni ya watoto wa kike katika shule ya sekondari Gighimu kilichokuwa kikichangia kwa kiasi kikubwa ufaulu mbovu na mimba kwa wanafunzi hao kimepata ahueni baada ya mbunge wa jimbo la Mbulu Vijijini Flatei Gregory kutoa magodoro 100 kwa ajili ya mabweni ya shule hiyo ili kuwanusuru na dhahma hiyo iliyokuwa ikiwasababishia kushindwa kumudu vizuri masomo yao.
Binti kutoka umbali wa kutoka hapa kwenda Ng'orat ni kilomita 7, na nimeziona majumba mnayokaa au vyumba mnavyokaa au maarufu kwa jina la mageto. Ninajua mna changamoto nyingi zaidi ya haya magodoro, lakini nimeona nianze na haya magodoro na nitajenga ule uzio ambao utawasaidia ninyi kuwalinda na yoyote anayetoka nje,
ikiwa ni pamoja na mimba za utotoni, kukwamishwa maendeleo yao ya shuleni kutokana na kazi nyingi kule manyumbani na umbali mrefu ambao unawatia katika vishawishi vikubwa hapo njiani.
Ni matumaini yangu kwamba tatizo hili litaenda kuwa limepungua, lakini sana tunaomba mbunge atusaidie pia vitanda, maana magodoro kulalia chini yanaharibika.
Hata wewe mwenyewe unashuhudia hapo, wako watoto wawili na kulala inawapa shida, kwani unakuta mwingine umbo ni mkubwa, mwingine umbo dogo, labda sasa tunapata shida wakati.
Pamoja na msaada wa magodoro, mbunge huyo pia amekabidhi madawati 80 katika shule ya msingi Guye, ikiwa ni utekelezaji wa agizo la Rais, huku akifanya mikutano mbalimbali ya hadhara kuhamasisha maendeleo katika maeneo mbalimbali jimboni humo. Jamila Omar, Channel 10, Arusha.